Of course lile sakata la Zari kutokutokea kwenye ile white party iliyofanyika kule UK ambayo iliandaliwa na Lady Naa limeendelea kushika kasi, na temi hapa Zari amezidi kunyoosha maelezo kwa kile ambacho kimeendelea kujadiliwa sana mtandaoni. Kama utakuwa umepita utakuwa umeona vile ambavyo amevizungumza Lady Naa kuhusiana na Zari kushindwa kuingia ama kwenda kwenye show ambayo tayari ilikuwa imeandaliwa na tayari alikuwa yuko hotelini, yani kama amegoma. Sasa kuna vitu kama viambatanisha Lady Naa akaongelea kwamba issue ya Zari kutaka amkatie mumewe tiketi, kitu ambacho kilikuwa nje ya makubaliano. Akaongelea na issue nyingine ya kwamba anamdai sijui Zari fedha kutokana na Zari kushindwa kufanya yale makubaliano ambayo alitakiwa. Sasa Zari ambaye ni Mama T huyu hapa ameamua kufunguka na kuyaeleza yote ambayo kwa upande wake anahisi ndio alikuwa tatizo ama ambapo anahisi hakufanyiwa sawa. Hapa kwenye maelezo yake amemtaja Rayvanny, amemtaja Gigi ambapo anasema Gigi hajasema vitu vyote, kwani Gigi hata yeye alipata shida airport, alikaa zaidi ya masaa 5 bila kupata msaada, lakini pia Gigi huyo huyo alilala kwenye kochi nyumbani kwa Lady Naa. Sasa hayo yote ameyafunguka Zari na kuonyesha namna ambavyo alikwazwa na kile ambacho kimetokea. Huyu hapa Zari the Boss Lady anafunguka zaidi na kutoa maelezo kuhusiana na yale ambayo yametokea huko mpaka sababu zikapelekea yeye kutokutokea kwenye show.
Jamani, naona vitu vinatembea social media, yani najibu kwa comment hapa na hapa na kule. But let me tell you something, hakuna mtu mwenye anaweza kufanya promo ya show for one month. Nikajibeba, nikawacha watoto wangu, biashara, vitu vyangu vyote nikawacha. Kwanza hapa ni mbali, mjue mbali. Nitoke huko nifike hapa nifanye show ya kwanza sijalipa, alafu unaniambia asubiri tafanya hivi na hivi, and I'm going to be okay with that. Kama huwezi kulipa mtu, tafadhali mwambie, naomba dadangu, nitakufanyia visa, nitakununulia ticket, nitaka nifanye show na mimi nipate kitu kidogo, tutafanya hivi na hivi, then I will see if I want to come or not. Lakini kunitoa kwangu alafu naambia Zari taongea ukifika hapa nitakulipa, alafu nafika unaniambia oh subiri subiri. Mimi nikikataa kutoka kuingia show ya pili and then you saying oh Zari amenifanyia vibaya. I think you're playing victim here, and stop going around tarnishing my name when you know exactly what happened. You know what you failed to pay. Kama alafu wewe hapo unaweza kuniona unaniharibia mimi. Mimi huniharibii because kwanza cha kwanza kabisa mimi I am self-made. Wewe ni promoter, you still need to bring other artists, you need to do other shows. The way you are doing your things, unashinda kunilipa, alafu unasambaza passport yangu na mume wangu, alafu unasambaza chats, professionally, I don't think there's anybody else who wants to work with you. It's not even about me. Yani watu kabisa wataogopa kufanya kazi na wewe. That you should know. Mi uniharibii. Mi nina jina. I've built my name. Wewe bado you getting into these games, you unajaribu games, you don't know how to do it. Unajaribia, don't even sit there thinking unamharibia Zari. Watu wataogopa kufanya kazi na wewe. Okay. Sasa unachukua chati au eti nilikuomba unisaidie kununulia mume wangu ticket. Sikuomba. Hizo nilikuwa hela zangu that you were going to pay me. Yani ulikuwa unaenda kutumia hela yangu. Sasa ifike kuingia show, mimi sijalipwa. Tulifanya Saturday sikulipwa. Unanipa story, unanipa story. Na kuambia mpaka saa 7 usiku namwambia basi hela za Saturday nitapata kesho, lakini naomba nipewe hela za nini? Hela za jana Friday saa 7 mpaka inaingia saa 9 asubuhi, like saa 9 alfajiri, I think it's alfajiri, like 3 a.m. asubuhi. Klabu inafunga saa 10, saa 9:30 unaenda sijui wapi, unakusanya kusanya pesa huko chini, unaniletea kama maskini. Unaniletea hizo pesa kama maskini, alafu unaniforce na attitude mbaya, sio kwa vizuri. Zari, hebu maybe pesa zangu ziko kwa account ama imekuwaje? Unanielezea kama mtu tukakubaliana, okay I'll come and do it. Umekusanya pesa huko chini, umekuja unanipa attitude. Nikasema like seriously, unanitreat like no bitch, I've been in this country. Mimi wala siku sio like I'm bragging or anything. Nishakuwa huko mara nyingi mpaka hii kwanza hii country ni it's old. Hii country ni nzee mwenzangu, like there's nothing tena kukuja hapa. Mimi naenda Dubai. I don't wanna lie to you. Dubai is like the eat place. Unaona, sasa mtu anakwambia oh sijui nini, mami kuja hapa, I've been here, there's nothing that I want here. Lady Nana nakwambia kabisa, there's nothing that I want here. Mi nishakuja hapa na watoto wangu walikuwa wanachezea Manchester Soccer Academy. I think we used, tulikuwa kwa ndege sana tunakuja hapa, Google it, it's here. Sasa we hapo unaona No, hebu fanya kidogo ni Google and UK. Google Zari and London and my trips. Nilikuwa nalala huko Marble Arch. Tiso Marble Arch, Google. Tunakaa one week tunalipa £5,000. Na hizo that time £5,000 mwenzangu just to sleep in a hotel. I've had money for a long time. I'm old. Dada, I am old money. New money ndio hawa watu wanapiga piga vidil alafu wanaingilia kwenye social media wanajifanya oh tuna hela nyingi nini. I am old money. Old money ndio watu wenye wamekuwa na hela for a long time and they maintain that status for a long time. Mi sio mtu wa kuona leo eti kuna something UK ni babaike sana and all that. I came hata not getting paid is because you spoke to me like a sister. Zari, njoo ukifika nitakulipa. I'm like, ah, huyu mtu namjua. Like I know you as a sister. Nikasema nikifika we'll talk. Mimi, you can ask the people that I've worked with. Nimekuwa Element siku ile. Ask the management of Element. My manager couldn't let me leave South Africa without payment. Waulize. Lakini I was like, no, Gaston, let me go. Like, that's my sister. I know that girl. Alafu sasa hivi ndio ananifanyia hivi, you're all over the place, running around for interviews, unatumatuma watu wanitukane for what? Itakuwa tu umesahau who you are dealing with. Wallahi, umesahau who you are dealing with. I am not new money. He really took care of us. Gigi hajawambia ukweli. Gigi amefika airport for 5 hours, amekaa airport 5 hours, hakuna wa kumtoa airport. Akanipigia simu and she was so mad. Akaniambia huyu demo amenitupa hapa, hakuna mwenye masaa 5, we unajua kukaa airport 5 hours nchi yenye hujui mtu. Maskini Gigi amekaa pale, amefika hotelini sijui amelala one night, second night amepelekwa kwa Lady Naa, amelala couch in a sofa. Gigi hajawambia. Akanipigia Zari, do you know nimetoka huko nimelala kwa sofa kwa Lady Naa. Rayvanny story yake ingine. Luwish hakulala ile hotelini. Sasa hapo mimi ndio nashangaa mtu yote hiyo tumevumilia. Yote tumevumilia. And you still have the audacity kutoka mitandaoni social media kuanza kunisema mimi vibaya. Kweli kabisa wewe ndio umekosea. Na sisi the help we got, mimi the help I got from VBO Lounge is because of the respect he has for me. We unaweza kuwa uoni muhimu wangu, you don't see my value, you don't see my worth. Lakini bosses, they saw my worth and you wouldn't know, you're not a boss, you wouldn't know. But the bosses saw, oh my God, it's Zari, the boss lady.